Inasema nafasi ya mwanamke katika jamii, sio jamii tu. Twende tubezi kwenye familia, twende tubezi kwenye malezi. Hivyo nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanamke ni nani? Mwanamke ni mwalimu. Mwanamke ni daktari. Mwanamke ni mlezi. Mwanamke ni mzazi. Mwanamke ni mkombozi wa kifamilia. Kwa jinsi gani? Mwanamke ana nafasi ya kumkomboa mtoto wake au mtu yoyote anayoishi naye, yaani anayemiliki kielimu. Na hii elimu iko mara mbili. Kuna elimu ya duniani, kuna elimu ya mbinguni. Huyo mwanamke anatakiwa ahakikishe mtoto wake anakwenda sawa kwenye aina hizo mbili. Mtoto ukimlea vizuri kwenye suala la elimu, kwanza amejikomboa yeye kama yeye. Jinsi tulivyo hapa, kuna watu wametutengeneza. Piga makofi kwa wanawake. Na mwanamke ana uwezo wa kumlea mtoto akasimama kidini, akatembea ndani ya matakwa ya Mungu, tutapunguza wimbi la watu wengi wasiofaa. Ni sio kwamba inamaanisha watu hawafai kitabia. Sasa basi, hata Biblia inatuambia mwana mpumbavu ni mzigo kwa mama yake. Kwa nini aseme kwa baba? Alafu anatuambia mwana mwenye hekima humfurahisha baba. Kwa baba anahitaji kufurahishwa na watoto, lakini ukiwa mzigo ni kwa mama. Kwa nini? Hapo ndio tunaona kwamba mama ni mlezi wa watoto. Kwa leo nitazungumzia mama ni mlezi na ana sifa ya ulezi, yaani mama anatakiwa abebe mizigo. Mnajua kubeba mizigo wa kina mama? Ficha aibu ya mtoto wako, ficha aibu ya familia, ficha siri za nyumba zako. Hiyo ndio umama.
Elezea ulaji usiofaa. Pia napenda kuongelea ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi, pia imekuwa ni changamoto. Tunashauriwa tupunguze matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi, kwa mfano hizi soda, biskuti, keki, tuvipunguze, tuweke utaratibu wa kula kila siku. Pia vyakula vyenye chumvi nyingi vimekuwa vikisababisha shinikizo kubwa la juu la damu. Kina mama, mnanielewa? Ndio. Matumizi ya chumvi unaepuka vipi? Tunashauriwa kwanza kabisa kupunguza, tunasema vile vyakula vilivyosindikwa kwa chumvi nyingi. Unakuta samaki ili waweze kukaa kwa muda mrefu wanawekewa chumvi nyingi. Kwa hiyo huwezi ukaipunguza ile chumvi wakati wa kupika. Kwa hiyo inawezekana vile vyakula tufanyaje? Tuvipunguze. Pia tunaweza kupunguzaje matumizi ya chumvi? Ni kwa kuto kuongeza ile chumvi ya mezani. Chakula kama hakina chumvi ya kutosha, tukomae hivyo hivyo ili tulinde nini? Afya zetu. Ile chumvi ya kuongeza inasababisha magonjwa ya nini? Pressure. Nitaenda kugusia, nimeongelea ulaji usiofaa kwa kifupi, ndio hivyo, nitaenda kufafanua baadaye. Nataka kuongelea na mtindo bora, tunasema mitindo isiyo bora ya maisha. Mitindo hii pia imekuwa ikisababisha matatizo ya magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Mitindo hii ni hivi, kwanza kabisa ni taratibu za kuto kufanya mazoezi. Tumesema changamoto hii imeletwa na haya maendeleo. Ndio kina mama, zamani tulikuwa tunatembea, kwa kufanya hivyo changamoto zilikuwa ni ndogo, lakini sasa hivi kutokana na hivi vifaa vya kuturahisishia kazi, tumekuwa tukipata changamoto.
Mengi, hujaifanyia kitu chochote. Kwa hiyo kinachofanyika, mwili unahifadhi yale mafuta na kusababisha uwe mnene. Unapokuwa mnene, tafsiri yake ile mishipa ya damu ina yaani ule upana unapungua, kwa hiyo kasi ya damu inaenda mbio na kusababisha matatizo ya moyo. Tunaona kina mama. Kwa hiyo hizi teknolojia zinakuja, lakini pia zina changamoto zake. Unakuta tulikuwa tuna taratibu hata za kupalia, kulima, lakini sasa hizi tumekuwa tukitumia hizi tunaita unapulizia dawa, unafanya nini, zile zote zinaenda kuhatarisha afya zetu. Tunaelewana? Sababu ni nini? Tunaposema unapokula vyakula mchanganyiko, kwanza kabisa unapata virutubishi vyote kwa uwiano ulio sahihi. Nitatolea tu mfano, ukila chakula cha kawaida utajikuta lile kundi la wanga. Tunafahamu nikisema kundi la wanga, mfano ni chakula gani? Ehe, kingine magimbi. Jamani, nashukuru kumbe tunajua vyakula vya wanga. Kwa mara nyingi na katika hoteli zetu tumekuwa tukiweka lile kundi kwa kiasi kikubwa. Mboga mboga unakuta ni kijiko kimoja, tunda ni kipande. Kwa hiyo kwa ulaji huo tunaweka afya zetu katika hatari ya kupata magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Sasa ushauri hapa ni kuhakikisha kundi la mboga mboga na matunda linakuwa kwa wingi kuliko lile kundi lingine. Kwa hiyo unapotumia itakuepusha na yale magonjwa sugu, kwa mfano kisukari. Kwa hiyo mfano umekula ule wali uliokobolewa utalindwa na mboga mboga na matunda kwa sababu zina makapi mlo. Tunaelewana? Kingine nitaongelea tunasema unywaji wa maji ya kutosha. Napoongelea maji ya kunywa, tunashauriwa kwa mtu mzima isipungue glasi ngapi? Watu wanaelewa, isipungue glasi 8 kwa siku, kwa sababu maji yana faida nyingi. Tukianza na faida ndogo ndogo, yanasaidia kuondoa sumu mwilini, yanasaidia kusafirisha chakula, yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, yanasaidia kupunguza kansa ya utumbo. Tunaelewana? Kwa hiyo tuzingatie unywaji wa maji.
Halmashauri zote ndani ya Tanzania zinafanya shughuli hii kwa maana zina mfuko huu, na mfuko huu unanufaisha wanawake ambao ni wajasiriamali. Kwa hiyo kama kuna mwanamke yeyote ambaye anajua kwamba anafanya shughuli za ujasiriamali, ana haki ya kunufaika na mkopo huu. Mkopo huu unatokana na mapato ya ndani kwa kutenga 10% kama halmashauri kupitia mapato ya ndani. Sema mapato ya ndani, nafikiri mnaelewa. Naona halmashauri wanapita kutoza taka, kutoza leseni, kutoza sijui pale bei ya mambo ya mazao, matozo mengi ambayo serikali inakusanya. Ikisha kusanya sasa 10% ambayo imekusanywa inapaswa irudi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na serikali ilifanya hivyo kwa sababu wanawake wanapokwenda kukopa katika taasisi nyingine, aidha wanakuta masharti ambayo yanahitaji dhamana, au wakati mwingine riba zinakuwa juu zaidi, wamama wanashindwa kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo serikali inaanzisha kitengo hiki kuleta unafuu kwa mwanamke, lakini kuna baadhi ya mwanamke ameshindwa kunufaika na fursa hii kwa sababu ya kutojua. Kwa hiyo masharti ya mkopo wa halmashauri inabidi kiwe kikundi, hatutoi kwa mtu mmoja mmoja, inabidi muwe vikundi watu watano watano. Lakini sharti nyingine tunapaswa tuwe na mradi wa pamoja. Tumekuwa tukitoa mikopo hii, lakini unakuta kila mtu anakimbizana na shughuli yake. Matokeo yake serikali inapotaka kuja sasa kutembea na kuona kwamba wanawake wanafanya nini na wamenufaikaje, tunajikuta kwamba kama idara tunakosa mahali pa kuwapeleka, kwa sababu huyu yuko Mrushaka ana duka, huyu yuko Nyakasana ana
Roho yake, ana tabia yake, ana maadili yake. Kwa hiyo wito ni kwamba kwa wale wamama ambao Mungu ametusaidia na Mungu amewasaidia, hizo fursa za kujiendeleza kiuchumi wanazo, na Mungu anabariki kazi za mikono yao, wanainuka wanaenda katika viwango vingine, wasiwe chanzo na chachu kwa familia nyingine, wanaume kuwazuia kufanya hizo biashara kwa kuhama nafasi ya kuwa mke wakawa wanawake. Kuna tofauti ya mke na mwanamke. Unapokuwa mke ndani ya familia, timiza majukumu yako kama mke, uendelee kuwa mtiifu. Biblia inasema utamtii mmeo. Sasa tunapokuwa tumepanda hivyo, tunahama nafasi. Unasema mimi sitoka kwenye ubavu wako, mimi ni kichwa, unataka kuwa kichwani. Sasa na hapo ndio tatizo linapoanzia, ili haya aweze kuendelea na wanatoto wetu wa kike waweze kuelimishwa na wamama tuweze kutoka pale tulipo. Ni pale tu tutakapotunza nafasi zetu tunapopata fursa. Asanteni sana.
Mama ni kiongozi, mama wewe ndio mlezi wa familia. Ukisimama mama, familia inasimama. Ila ninachotaka kukumbushia, kuna swala la upendo wa kina mama. Ndio maana siku hizi watoto wetu wameharibika. Zamani wazazi wetu sisi tulikuwa tunalelewa na kila mzazi, ila siku hizi kila mtu amekuwa na mtoto wangu. Jamani wa kina mama, hebu turudi kama zamani ambavyo ulikuwa unaona mtoto wa mwenzako amefanya vibaya, unamshauri, unamlea. Zamani walezi walikuwa ni wamama wote, acha kulea mtoto wako. Tukifanya hivyo, watoto wetu tutawaokoa kwenye ukatili wa kijinsia, hawatakatiliwa watoto wetu, watoto wetu hawatapata matatizo ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo akina mama, na waomba mama wenzangu, tuwe na upendo na watoto wa wenzetu, tuwe na upendo na familia zetu pamoja na majirani zetu. Kuna mama wenzetu wanapigwa na ume zao, wanakatwa mapanga, lakini ukisikia kilio unanyamaza. Hapa kwa jirani sio kwangu. Wewe ukiona jirani yako ana shida, msaidie, mwelekeze sehemu ya kwenda ili aweze kupata msaada. Nashukuru akina mama wenzangu, upendo uendelee. Akina mama safi.
Mimi ni binti yenu, mimi ni mtoto wenu, mimi chimbuko langu ni Rwambaisi. Wamama, poleni na makazi huko nyumbani, lakini niwashukuru sana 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 kwa kujitoa. Wamama wa Karagwe ni mfano. Mmenishangaza sana, lakini tuendeleze umoja huu ili tuweze kuendelea zaidi. Mimi niliyoko mbele yenu ndiyo leo ni mgeni rasmi, lakini kwa majina naitwa Samira Khalfani Amur, ni mkurugenzi wa Daso Oil wa mama, pia ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Kagera. Nafikiri mnaona kila sehemu wa mama tupo. Kwa hiyo leo mimi binti yenu niko mbele yenu kuendelea kuwapa moyo. Nashukuru sana afisa maendeleo dada yangu kwa kuweza kuniona mimi, na imani nafanya vyema ndio maana umeweza kuniona. Lakini naomba niwaambie, na mimi sitakuwa na uchoyo. Yale ninayoyafahamu na ambaye mhusika ni mimi, na imani nitawamegea. Wamama, mama zangu, naomba tuanze na jambo moja kwanza la ukatili. Kina mama, sisi kina mama majumbani ndo kila kitu. Mama ndo nguzo ya familia.
Wanazurura ovyo, unakuta mtoto nyumbani hayupo, ameenda sijui kucheza, lakini mama hujui ameenda kucheza wapi. Unasema kaenda kwa jirani, kumbe na kwa jirani hayupo. Kwa hiyo wamama, naomba tuwe bize na watoto wenu. Hizi ndio nyakati tulizonazo, tunaambiwa hata kwenye vitabu vya dini. Kwa hiyo na sisi tujitahidi sana. Hali ni mbaya, lakini sasa sisi wazazi, hasa mama, tusiache hali ikawa mbaya zaidi, si ndio kina mama? Kina mama, naomba tujitahidi. Kina mama oye! Kina mama, naomba mtoke kwenye wimbi la kuwa mnategemea, kuwa tegemezi. Kataeni hicho kitu cha kuwa tegemezi. Najua wengi wao tuna waume, tumeolewa, lakini hujakatazwa kujitegemea. Naomba kwanza ujitambue wewe mama ndio unayeona kila kitu. Hata huyo baba akiwa anafanya kazi, utasikia saa nyingine anakwambia sina hela, mtoto ametaka ndani, si umnunulie. Sasa wewe unaitoa wapi kama humo ndani umekaa na wewe unamtizama baba? Naombeni tujitahidi tutoke kuwa tegemezi. Na mtu ambaye ni bora zaidi, na rafiki ambaye ni bora zaidi, na ndugu ambaye ni bora zaidi, atakupa wavu ukavue mwenyewe, atakuletea samaki. Utapewa mpaka lini? Kinachotakiwa ni kukuongoza, pita hapa, pita hapa, utafanikiwa. Hata usipofanikiwa kama mimi, lakini huenda ukafanikiwa hata kidogo, kwa sababu watu tunazidiana. Lakini wamama, nachowaomba msikate tamaa. Unamkuta mama ana uwezo na hela ndogo tu, na mimi sina hela, anaweza kufanya kitu cha milioni 3, milioni 4. Haiwezi ukafanikiwa kwa design hiyo. Huwezi yoyote unasikia ni bilionea akaanzia kwenye shilingi 100. Hakuna bilionea ambaye anafanya vizuri hajapitia kwenye shida. Leo unasikia Bakhresa alikuwa ni mshona viatu. Kingine ninachoomba kina mama, tusione aibu. Wamama tunaona aibu. Mimi nitafanya hivi watanionaje?
Biharamulo. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, binafsi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua, unapofanya jambo alafu ukaona limeenda vizuri na limepokelewa vizuri na watu, ni lazima umrudishie Mungu sifa na utukufu. Kwangu mimi, tuna mwanamuziki mmoja anaitwa Shemela, huwa na wimbo wake anasema Wagandagaza. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kweli Wagandagaza. Nasema hivyo kwa sababu jambo ulilofanya naamini wamama wamefurahia na wameweza kupokea nasaha zako vizuri. Kwa hiyo naamini kila atakayeondoka hapa hataona kama amepoteza muda. Kuna kitu kwa kweli tumejifunza, kila mtu kwa nafasi yake. Sisi kama afisa maendeleo ya jamii huwa tumegawana kata za kulea. Kayanga hii ina afisa maendeleo ya jamii ambaye ni Juliana, tuko naye hapa, ndiye mlezi wa kata hii. Nilikuwa naomba kwa ridhaa yako hizi fedha ambazo umetoa kwa huyu mama nimkabidhi kwa afisa maendeleo ya jamii kwa maana ya kusimamia hizi fedha, nikiwa na maana kwamba tufahamu anaishi wapi, tufahamu mipango yake, na sisi tuwe katika sehemu ya kusimamia kuhakikisha kwamba hizi fedha zinafanya kazi. Lakini si hilo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeanzia kumwezesha huyu mama kupitia mfuko wa wanawake na watu wenye ulemavu. Tunaruhusiwa kutoa mikopo kwa mwenye ulemavu mmoja mmoja, sio lazima awe mwanakikundi. Kwa hiyo ninaamini kama atakuwa katika nafasi ya kuanzisha huo mtaji na kwa usimamizi wa afisa maendeleo ya jamii wake akaweza kufanya vizuri, tutamweka katika utaratibu wa kumwongezea mkopo ili aweze kukuza mtaji wake. Kwa niwaombe tuwaibue kama wapo watu wenye ulemavu hata katika maeneo yenu, wale sio lazima kuunda vikundi, mmoja mmoja tu anaruhusiwa kuchukua mkopo ili mradi awe na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tutaomba tulisimamie hilo na tutaendelea kukupa mrejesho.